Wa mwananchi afariki dunia, utapata ukurasa wa 3. Spika amlima barua Museveni kuhusu wabunge walioteswa, habari kamili ukurasa 32. Hili ni gazeti la Mwananchi. Mtanzania, habari kubwa inasema mtikisiko bungeni, mwenyekiti kamati ya bajeti na naibu wake wajiuzulu. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema Lugola asema marufuku polisi kukamata watu kwa amri za wakuu wa mikoa wilaya. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Sugu asema chanzo kifo cha mama ni mshtuko baada ya mimi kufungwa. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la Mtanzania, ambapo kwenye kidokezo kuna habari inasema mtawa Katoliki ajiua kwa kujirusha gorofani. Habari kamili ukurasa wa 5. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Lugola awawashia moto marasi madc. Habari kamili utapata ukurasa wa 2, likiwemo la matrafiki kuonywa kusimamisha daladala zikiwa na abiria, utapata ukurasa wa 2. Vigogo kamati nyeti bunge waachia ngazi, habari kamili utapata ukurasa wa 2. Mwalimu baroni kifo cha mwanafunzi, habari kamili utapata ukurasa wa 3. Katika kidokezo, serikali yatoa ahadi nzito kuimarisha sekta binafsi, utapata ukurasa wa 2, ikiwa imeambatana na habari picha ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akifurahia jambo alipokuwa akiagana na mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF anayemaliza muda wake Dr. Reginald Mengi baada ya mkutano mkuu wa 18 wa mwaka wa TPSF jijini Dar es Salaam. Kulia ni mwenyekiti mpya wa TPSF Salum Shamte. Habari kamili utapata huo ukurasa wa 2. Uhuru, habari kubwa inasema ATCL yaingiza bilioni 4.5 kwa mwezi, umiliki wa soko safari za ndani waongezeka. Habari kamili utapata ukurasa wa 6. Hawa Ghasia Jitson wajiuzulu uongozi bungeni. Habari kamili utapata ukurasa wa 6. Hili ni gazeti la Uhuru, ukweli daima, kwa asubuhi ya leo. Tanzania Daima, habari kubwa, makontena ya makonda ya vuruga vigogo. Habari kamili ukurasa wa 4. Lowassa aanza vita kuilinda Monduli. Habari kamili ukurasa wa 2. Lissu asema siogopi kurudi Tanzania, asema wanachofanyiwa wapinzani ni ukatili. Habari kamili utapata ukurasa wa 5. Lita bilioni 2.4 za mataputapu hunyweka kila mwaka. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Katika kidokezo, Reginald Mengi ang'atuka TPSF. Habari kamili ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tuangalie magazeti yanayoandika kwa lugha ya Kiingereza na gazeti la The Citizen, ambapo habari kubwa ni waziri mkuu awaahidi watu wa sekta binafsi katika kufanya mabadiliko. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Habari nyingine ambayo pia itakuwa ukurasa wa 2 inasema serikali yakataza watumishi wa umma kutumia mitandao ya kijamii ofisini. Viongozi wa kamati ya bajeti ya bunge wajiuzulu. Habari kamili utapata ukurasa wa 2, ikiwa imeambatana na habari picha hapa ikionyesha matrafiki wa kike. Enzi zile wanavaa sketi na sasa hivi muonekano mpya wa kuvaa suruali wanavyoonekana. Hili ni gazeti la The Citizen. Twende gazeti la The Guardian ambapo habari kubwa inasema Lugola na mapya na mapya yapi, utapata ukurasa wa 2. Habari nyingine, Majaliwa awa challenge watu wa private sector kwenye swala kujitazama wenyewe. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Asasi za kemea polisi kuwarasi waandishi wa habari. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la The Guardian. Tumalizie na Champion. Champion, habari kubwa inasema mabao 9 ya Kagere ya watikisa Yanga. Habari kamili utapata ndani ya gazeti la Champion. Wanasema bichwa lake lazua taharuki. Naambia bichwa balaa lile. Yanga yampa Makambo mechi 4. Habari kamili utapata ndani ya gazeti la Champion. Na Fei Toto awekewa ulinzi mkali Yanga, utapata ndani ya gazeti la Champion. Sasa Mbozi Katala, Genoveva ataonyesha kwa uzuri hizi picha za hii nyumba ambapo inaonyesha dalali Kilimali na washindana kwa mijengo da. Sasa mijengo hiyo inaonekana vizuri kabisa, hayo mashindano ya hiyo mijengo. Kama unavyoona mtazamaji, hii hapa nyumba ya mzee Akilimali ndio mashindano yenyewe. Hii hapa nyumba ya mzee Mwambelo kama unavyoiona.
Ya dalali.
Hii hapa ni nyumba ya mzee Dalali kama unavyoiona, na hii hapa nyumba ya Mkwasa kama unavyoiona. Sasa hayo ndio mashindano yenyewe ya nyumba zenyewe, Mbozi Katala.
Tukianzia chini namba 1.
Eti namba 1. Sasa kwa kweli mzee Akilimali amevunja rekodi.
Si mchezo. Vumilia, kuna ishu moja nadhani kesho tutaifuatilia kwa undani.
Hii ya lita bilioni 3 za mataputapu zimenyweka. Si mchezo.
Si mchezo eh.
Tutaifuatilia vizuri kesho, yani tupate muda tu, tutaifuatilia vizuri tu.
Ni kweli.
Na wakati tunamalizia bwana, lugha ya Kiingereza imekuwa na shida yake. Mara nyingi kuna msanii mmoja amekuwa akichanganya changanya.